Hello.
Yes, Bwana Dickson, habari asubuhi.
Sawa salama.
Nimepokea ujumbe wako kwamba ungependa kupatanishwa.
Nani huyo Gidi na Ghost?
Huyo ni Gidi na Ghost hapa.
Sawa.
Karibu sana. Nini ilitokea? Ulikosana na mke wako lini?
It's 2.5 years ago.
2.5 years ago.
Yeah.
So huyo tayari ameshapata mwingine ama namna gani?
Tujajua, si hata ataniambia kama amepata mwingine.
Atakwambia namna gani na mmeachana ndugu yangu 2.5 years, ikiwa mtu amekuacha si ataendelea na maisha yake? Ama mmekuwa mkizungumza?
Zamani tulikuwa nazungumza vizuri tu.
Mara ya mwisho uliongea naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho juzi niliongea naye kwa simu.
Akasema nini?
Kwanza aliniuliza nani alinipea namba yangu.
Okay, ningependa kujua alisema nini kuhusu uhusiano wenyu?
Aliniambia ni wrong number.
Alikwambia tu ni wrong number, kwa hivyo hamkuongea kuhusu uhusiano wenyu. Okay. Na mlikosania nini miaka 2.5 iliyopita?
Vile alitoka nyumbani, alitoka ya kwamba nataka kwenda kuona wazazi zake nyumbani.
Oh, alikwambia anaenda kuona wazazi,
Baadaye alitoka akaenda Nairobi kwa sister yake mkubwa. Alafu akirudi nilienda kwake tena.
Okay.
Akaniambia nimpatie time.
Okay, kidogo tu ndugu yangu, kwa sababu ya muda nataka kujua mlikosana ama mkukosana?
Baadaye vile alikuwa nyumbani tulikosana naye kidogo.
Na ilikuwa ni nini? Nini chanzo cha kukosana ilikuwa nini? Hilo nataka kujua.
Nilimpata na nini? Pana wakando.
Mpango wa kando, ulimpata na mwanamume mwingine. Okay, alafu
Baadaye tukazozana kidogo, nilimpiga, pia akanikuta.
ukampiga. Alafu
Tena baadaye kwamba nilikuwa na time kabisa nimpige tena.
Okay, ndio akakasirika akaenda akarudi akaenda akaondoka kwako.
Yake akaondoka.
Okay, mlikuwa mmekuwa kwa ndoa kwa muda gani?
About 8 years.
8 years. Na mna watoto kwa hiyo ndoa?
Tulikuwa na watoto wanne lakini mmoja alirudi
Okay, kwa hivyo hao watoto wako wapi sasa hivi tunapozungumza?
naye nyumbani.
Wako wapi?
Mmoja niko naye nyumbani.
Na hao wengine?
Hao wawili wako naye huko kwa mamake.
Okay, alirudi kwa mamake. Na wewe una miaka mingapi Bwana Dickson?
I'm 40.
40. Okay, na mke wake? Na mke wako?
29, 28, 29.
29. 29. Kwa hivyo ikiwa umekaa kwa miaka 8 inamaanisha ulimuoa akiwa na miaka 21, eh? Okay. Haya basi, shikilia hapo kidogo tunampigia simu, sawa?
Sawa.
Haya.
The number is not answering. Please enter the number you wish to.
Hiyo ni mara ya kwanza tunapiga, kwa hivyo ningependa kujaribu mara ya pili, kwa sababu najua patanisho
Please enter your complete PIN number.
lazima tupambane pambane pambane pambane. Ikiwa itashindikana pia itabidi tueleze huyu ndugu yetu. Kwa hivyo tunajaribu mara ya pili kumtafuta huyu mwanadada, na naomba ikiwa natupata tafadhali, naomba Maureen, ikiwa natusikiza tafadhali shika simu yetu tafadhali, ili tuongee kidogo tu. Ikiwa utaki mambo huyu jamaa pia unamwambia hapa ndio tunaanza kusema kazi inakuwa ngumu, eh?
Kabisa.
The number is not answering.
Okay.
Please enter the number you.
Hiyo ni mara ya pili, wacha niongee na Bwana Dickson kidogo. Halo Bwana Dickson.
Sema Gidi.
Tumejaribu mara mbili kumpata Bi Maureen lakini simu yake haishikwi, haishiki simu. Tunajaribu ashike simu.
Ama ni kama amesikia.
Hata kama amesikia si angeongea kidogo jamani.
Hebu jaribu mara ya mwisho.
Lakini kile ambacho kinanishangaza Bwana Dickson kwanza, wewe huyu mke wako yani alikuacha miaka 2.5 iliyopita. Bado una matumaini kwamba atarudi?
Si niko na matumaini tu.
Kwa nini ama kivipi?
Hajaenda mahali.
Unajuaje hajaenda mahali?
Mimi najua.
Ha?
Mimi najua mpaka penye anaishi.
Unajua mahali anaishi, kwa hivyo umekuwa ukifuatilia maisha yake.
Karibu tu juzi juzi ndio nilienda hapo kidogo.
Ulienda hapo ukaona nini ama ukapata nini?
Kwanza yeye hakuniona.
Ndiyo hakukuona, lakini ulipata nini?
Oh, nilipata kuna nyumba huko town.
Ako na nyumba town, ehe. Na ni nini tena ulipata pale?
Wanaishi wasichana watatu hivi.
Oh, wanaishi wasichana watatu, ehe.
Nyumba moja.
Nyumba moja, ehe. Nini tena?
Hivyo tu.
Okay, kwa hivyo hauna habari kama labda amepata mwanamume mwingine na mambo kama hayo?
Ah, hiyo sina.
Hauna habari. Okay. Kwa hivyo una matumaini kwamba huenda anaweza kurudi tena. Ndio maana unafuatilia hata kupitia patanisho.
Imagine hili tuko na watoto wavulana watatu bwana.
Three boys.
Yeah.
Okay, na kuna msichana wa mwisho, kwa sababu ulisema una watoto wanne, si ndio?
Ah, moja alirudi, msichana mkubwa alirudi.
Alirudi na maanisha nini? Yaani aliaga?
Aliaga.
Oh, aliaga, pole. Okay, kwa hivyo mko na watoto watatu, three boys.
Yeah.
Okay, hebu shikilia hapo nijaribu mara nyingine tena, eh?
Ah.
Haya, wacha nijaribu tena kumpata Bi Maureen. Huyu jamaa anasema ana matumaini.
Please enter your complete PIN number.
Anasema licha ya miaka 2.5 iliyopita bado ana matumaini kwamba mke wake huenda tarudi, kwa sababu wamekaa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka 8.
8 years.
Wako na watoto watatu, three boys, na anasema amekuwa akifuatilia maisha huyu mwanadada, bado yuko single kulingana na vile anaeleza, anaishi na wasichana wenzake watatu pale. Kwa hivyo ni jamaa ambaye amefanya groundwork ama ujasusi ukipenda, na anafuatilia sana maisha ya huyu mwanadada. Kwa hivyo tunajaribu mara nyingine tena, ikishindikana pia itabidi tukubali na tuweze kupatia wanajambo nafasi kutoa ushauri.
The number is not answering.
Okay.
Please enter the number you wish to call.
Bwana Mlea shiki simu, itakuwaje?
Sasa tutafanyaje ndugu yangu?
Kubali.
Tumpatie another chance mara ya mwisho.
Mara ya mwisho namna gani?
Just try one more time.
Bwana Dickson. Ashiki simu ndugu yangu.
Sawa, haina shida. Wacha niendelee na maisha. Eti azunguke dunia kwanza.
Aendelee kuzunguka dunia. Na wewe hizi miaka 2.5 hujapata mwanadada mwingine?
Si, alikuwa mdogo, niko na mkubwa.
Oh, uko na mke mwingine, kwa hivyo ni mke mdogo.
Huyu ni mdogo.
Kwa hivyo uko na mke mwingine at 40, eh?
Yeah.
Okay, na wote ulikuwa unashughulikia vizuri?
Kabisa. Tena walikuwa naishi pamoja.
Walikuwa naishi nyumba moja.
Na si nyumba moja. Kila mtu ako kwa nyumba yake.
Oh, kila mmoja alikuwa anakaa kwa nyumba yake. Na walikuwa wanapendana? Uko sure walikuwa wanapendana?
Si hata mimi nasei nyumbani niko sawa.
Na watoto wako na nani sasa hivi?
Moja niko nayo hapa. Wawili wako na mamake nyumbani.
Oh, kwao.
Kwao.
Okay, kwa nyanya yao tuseme, kwa nyanya hao wavulana. Ah, okay. Okay, kwa vile imeshindikana ndugu yangu, itabidi sasa tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa sawa.
Ili tuweze kujua mambo itakuwa vipi. Na huyu mke wako wa kwanza anajua kwamba umekuwa akifuatilia kuweza kujua vile huyu mke wa pili anaweza rudi?
Kabisa.
Okay, na anaunga mkono shughuli zako ama juhudi zako?
Hata juzi aliniambia ati aliona Maureen kwa pikipiki akamsalamia.
Alimwona kwa piko akamsalimia. Akasema namna gani?
Ati alimwambia atarudi tu lakini sio sahihi.
Okay. Haya, kwa vile imeshindikana, wacha tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri, sawa?
Lakini ajue pia uwanja ni mdogo.
Oh, kuna ushauri ambao ungependa kumpatia ikiwa labda nakusikiza. Haya, basi twende, mpatie ushauri wako basi ama mpatie ujumbe.
Nataka nimwambie hivi. Azunguke ajue uwanja ni mdogo.
Azunguke ajue
Uwanja ni mdogo, asipeane pass kwa wrong number. Kama kwa opponent. Sasa.
Hebu rudia tena.
Gidi wewe unacheka nini?
Endelea, no, rudia tena kwa sababu labda hajasikia. Hebu rudia tena.
Uwanja ni mdogo. Atulize boli, uwanja ni mdogo. Atakuja peana pass kwa opponent.
Kwa opponent,
Sawa.
Okay, haya. Asante sana Bwana Dickson, eh.
Thanks.
Na uwe na siku njema, asante sana. Mwanadada Bi Maureen, huyu jamaa anasema chunga uwanja ni mdogo, utaweza ama usipochunga utapeana pass kwa opponent. Huo ni ujumbe ambao nafikiri kwamba inahitaji muda wa kuitafsiri na kuweza kuiangazia kwa muda.